وسلم يا ربنا على النبي محبوبنا طه الرسول شفيعنا يوم الخسرات وندما. صل وسلم يا رب يا ربنا على النبي محبوبنا طه الرسول شفيعنا يوم الحسرات وندما. الله صل وسلم يا ربنا على النبي محبوبنا الله الرسول شفيعنا يوم الحسرات وندما. ويا الله وسلم يا ربنا على النبي محبوب الله محبوبنا طه الرسول شفيعنا يوم الحسرات وندما. يا الله اسقنا على مقامي الله وأعطنا جنتين. الله بارك لنا أرزاقنا الله يوم الحسرات وندما. صل وسلم يا ربنا يا ربنا على النبي محبوبنا طه الرسول شفيعنا يوم ربنا على النبي محبوبنا الله طه الرسول شفيعنا يوم الحسرات وندما. محبوبنا طه الرسول شفيعنا يوم للآخرة.
الفاتحة. بسم الله الرحيم. الحمد لله.
Maliza Sheikh. La wakati mimi nataka kusema amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا واسع المغفرة والرحمة اغفر لنا واغفر لهم وارحمنا وارحمهم ووالدينا والديهم واجعلنا وإياهم من الذين آمنوا بما أنزلت على رسلك. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Mzee wetu Sharifu Badawi amesema tukimsema sema yeye kama sio sawa tuseme wazee wake, lakini hakuna mtu hana wazee. Yeye ana wazee wake na sisi tuna wazee wetu. Kwa hiyo tuwaseme kina nani? Tunaomba tupate nafasi ya kusema wazee wetu, naye aseme, naye aseme sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Waalike shughuli ya mzee wangu Kilosa.
Mwezi 9 kuamkia 10 mfunguo 6 kesho kutwa tu ndio shughuli sasa ya wazee wake mzee wetu Kilosa. Baba, shughuli ya wazee wake mzee wetu, ili aone ana watu kuhudhuria kwetu, ndio shughuli ya Said Omar Kullatain rahimahullah. Sana shukrani za dhati kabisa kwa jitihada ambazo anazifanya mzee wetu Sharif Badawi. Hapa aliposimama ndio alisimama kwa mara ya kwanza alipowekwa chini mzee wetu, akasema muridi, tukipita kule basi inashindikana usafiri huu wa kuungaunga mule mule, basi fanya hata ikhlasi 2 au 3 kwa alama fulani. Alama hiyo sisi tumeenda kuikuta kwa Mufti Shabani Simba Mikocheni. Siku tumekwenda kumwalika hadhara hii, amesema mimi nimewaambia madereva wangu tukipita pale alipo yule bwana wapunguze mwendo, hata kama ni amri ya serikali, na mimi nasema wapunguze kwa sababu pale kwa bwana wangu. Tunakushukuru Bada. Lakini pia siku ya mwanzo kabisa tulipokuja kufungua hapa, akasema zipo nyumba kama hizi wamejenga na malumalu humu, hapa sisi bado. Tuombe Mungu, ndio tunakwenda. Kinomesho kabisa, tunaomba sisi muridi tuwape nafasi wazee. Si ndio mzee ana mambo mengi, sio sisi tu, na wenzetu wapo huko wanasubiri wazee hawa hawa. Kwa hiyo tuwape nafasi. Haya ambayo wamefanya hatuna uwezo wa kuyamaliza hata miaka 1000, ni makubwa mno. Tushikane pale ambapo kuna kasoro turudi. Asio na mzee masikini. Sisi kwa kuwa na wazee ni matajiri. Tutulie, tufate wazee wetu. Haya yanayopita ya vijana haya, wewe asikilize alafu peleka kwa wazee. Nimepita huko kwa vijana wenzangu wamesema hivyo, atakachosema wazee futa ya vijana, tufate ya wazee wetu. Mimi kwa dhati kabisa niwashukuru wote ambao tumehudhuria, huku imamu wetu Shabani Hija akiwa hivyo hivyo, lakini naye kaja. Alhamdulillah. Sheikh Siraji, alhamdulillah, na timu yako tunawashukuru. Karibuni sana. Sisi wazee wetu ndio hawa. Wazee wetu alhamdulillah. Sheikh Bada, sisi tunakushukuru sana baba. Diwani wetu alishasalimia
Haya, shasalimia. Hatumshukuru.
hapa, sisi ndio nyumbani kwetu. Sawa, hapa ndio kwetu. Tunakushukuru sana. Lakini shukrani zetu tunakuombea Mungu uendelee. Ikiwezekana usogee hapo ulipo, sogea sehemu nyingine. Si wazee tunao wa kufanya hayo nawe kwenda wapo. Wapo.
Atasogea inshallah.
Amin.
Apate kusema wazee wameniombea Mungu. Akishasema nakwambia, akishakusogea atasema nimefika hapa nimeombewa Mungu na wazee wangu.
Naam. Jazakumullah.
Macho Media, thamani kwa wote.